Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka duniani, yani tunasema duniani kwa sababu mchezo huu ni mchezo ambao unafuatiliwa kwa ukaribu na wadau wengi wa soka, hususan viongozi wa juu wa soka duniani akiwamo rais mwenye zamana ya michezo duniani Gianni Infantino, rais wa FIFA ambaye atakwenda kuwa sehemu ya uzinduzi wa michuano hii mipya ya African Football League. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo tunashuhudia mchezo huu unakwenda kuchezwa katika ardhi ya Tanzania, na tunashuhudia tayari klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kuwasili Tanzania kwa ajili ya kwenda kukabiliana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na klabu ya soka ya Al Ahly, vilabu hivi vimekutana mara sita katika misimu tofauti tofauti, na katika mara sita hizo basi Simba Sports Club ameshinda mara tatu, yani katika ardhi ya Tanzania Al Ahly hajawahi kupata ushindi, huku Al Ahly nao pia wakishinda mara tatu katika ardhi ya nchini Misri, yani wakiwa nyumbani kwao nao pia wanang'ata kweli kweli. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu unakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri katika bara la Afrika. Al Ahly akiwa katika namba moja, yani klabu namba moja kwa ubora barani Afrika, huku mnyama Simba akiwa ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni miongoni mwa mchezo mkubwa ambao kwa upande mwingine unavikutanisha vilabu bora 8 barani Afrika, kwa sababu michuano hii inakwenda kuvikutanisha vilabu 8 barani Afrika, ambapo tukitoa Simba na Al Ahly, klabu nyingine ni klabu ya soka ya Esperance kutokea Tunisia, klabu nyingine ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, Enyimba kutokea Nigeria, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, Wydad Casablanca kutokea Morocco na Petro Atletico Luanda kutokea Angola. Kwa hiyo hivyo vilabu 8 ndivyo ambavyo vinakwenda kufanya ama kushiriki michuano mikubwa ya African Football League, michuano ambayo imeanzishwa na FIFA sambamba na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inakwenda kushiriki michuano hii kutokana na ubora ambao wameweza kuonyesha katika kipindi cha misimu ambayo wameshiriki ya hivi karibuni. Kwa Simba ni miongoni mwa klabu 8 bora kwa sasa barani Afrika ambazo zimeweza kuchaguliwa kuzindua michuano hii, na ukubwa wa Simba umedhihirishwa mara baada ya kupewa dhamana ya kwenda kuizindua michuano hii ya African Football League. Sasa kuelekea katika mchezo huu, hapo awali ratiba ilikuwa ikionyesha kwamba mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly ulikuwa uchezwe majira ya saa 10 jioni hapo siku ya kesho, yani tarehe 20 ya mwezi Oktoba 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Simba waliona wakicheza muda huo huenda ikawa ni rafiki kwao na ikiwa si rafiki kwa upande wa Al Ahly, lakini kupitia FIFA wameweza kupanga ratiba rasmi ya mchezo huu kutokana na sherehe ambazo zitakwenda kufanyika katika uzinduzi. Kwa hiyo mchezo huu umeweza kusogezwa mbele kidogo muda wake, ambapo tunashuhudia mchezo huu kwa sasa rasmi utachezwa hapo siku ya kesho, yani tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 12 jioni, ambapo kijua fulani hivi kitakuwa kimeshazama. Kwa hiyo tunashuhudia mbungi itakwenda kupigwa ikivikutanisha vilabu bora kwa sasa barani Afrika, na si saa 10 jioni kama watu wengi ambavyo walikuwa wakitarajia kuona mchezo huu ukichezwa, kutokana na Simba ambavyo mara nyingi huaga wakikutana na Ahly wanacheza saa 10 jioni. Kwa hiyo sasa mchezo huu ni saa 12 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nenda eneo la comment ka comment kutokana na muda ambao Simba wanakwenda kucheza. Je, unaiona Simba ikishinda goli ngapi dhidi ya Al Ahly? Shuka eneo la comment ka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada.
Bye bye.